Walikuwa wanamzuia, na ni kijana mwenye uwezo. Sasa pale hangezaa. Mungu akatumia wale wazee kumuondoa, sio kwa sababu yoyote. Walisema vitu, wamelia, wameomba na mke wake, wamefunga, hata wameenda nchi nyingine kujiuliza, Mungu tumekukosea nini? Lakini walipotoka pale, sasa huduma yake imepanuka, ni nzuri. Hiyo ndiyo kupogoa, na Mungu anatumia mambo kama hayo kutubadilisha. Na wakati yanafanyika, wengi wetu tunauliza Mungu, ni nini kinafanyika ambacho si kizuri? Kwa nini unaniruhusu niteseke hivi? Sio hivyo. Mungu anatusafisha ili tuzae zaidi. Wakati tuko kwenye shida, labda ni kazini, labda ni nyumbani, labda ni maeneo fulani, tumeomba, mchungaji ametuombea. Ifike wakati ambapo tunasema, Mungu, hapa hakuna dhambi nimetenda, sijakosa kutii neno lako, labda una jambo jipya unanitayarisha ili nizae zaidi. Tusilaumu shetani. Unajua wakati mwingine tunalaumu shetani, na shetani anasema huyo ni nani hata simjui. Kamau. Shetani akija Dar es Salaam hawezi kuhusika na mimi, mimi mdogo sana. Atawaendea maaskofu. Akiguza yule mmoja, kanisa limeharibika. Mimi narudi kwetu Kenya, kanisa linaendelea. Wengine hapa shetani hata hatujui kama tuna jina. Kwa hivyo tunamlaumu haja. Amen. Sasa mstari wa 4 na wa 5 unasema hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Akae ndani yangu na mimi ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Sasa hapo neno kukaa ndani ya Yesu phrase limetajwa sana, ni la muhimu. Kukaa ndani ya Yesu. Hiyo sio kuokoka. Kuokoka ni tofauti. Kuokoka napewa wokovu, ni thawabu, ni zawadi. Lakini kukaa ni chaguo langu. Ndio Biblia inasema kaeni, ni kama amri. Lakini hiyo amri naweza nikaitii au nikose kuitii. Kukaa kunafananaje? Kukaa, kudumu katika ushirika naye na Yesu. Sio ushirika wa watu wengi, ni ushirika wa mimi na Yesu. Kuendelea kumtegemea, kupata nguvu na uzima kutoka kwake kila siku, kuwa karibu naye daima. Sawa, eh? Na kule ndio anasema kukaa. Na kule kukaa kutatusaidia kuzaa. Sasa tunakaaje ndani ya Yesu? Kuna mambo kadhaa tukifanya itatusaidia kukaa ndani ya Yesu. La kwanza ni maombi. Na sisemi maombi ya kikundi, maombi yako binafsi na Mungu. Kuna mtu alisema hivi, all those who have walked with God have considered prayer as the main business of their lives. Ukitaka Mungu atembee na wewe na afanye mambo, maombi lazima yawe ya kwanza. Naomba niseme hivyo. Bwana asifiwe. Pili ni kutafakari neno. Sijasema kusoma. Na sababu ya kutosema kusoma, nafanya kazi na Wamasai. Wamasai hawasomi, hawajui kusoma. Nikakuta mmoja anaitwa Luka akaniambia niliokoka. Tukaenda kwenye ushirika wakaniambia nisome Biblia, sijui kusoma, sijarudi. Nikaondoa lile neno kusoma. Christianity has nothing to do with being literate. Kujua kusoma sio Ukristo. Mtu anaweza kuwa Mkristo mzuri hajui kusoma. Lakini ukijua kusoma kunachangia. Neno muhimu ni kutafakari. Mungu akamwambia Joshua, Joshua 1:8, kitabu hiki Kisiondoke kinywani mwako, lakini ukitafakari usiku na mchana. Kutafakari. Zaburi ya kwanza, heri ni mtu ambaye haendi kwa njia hizi, lakini sheria ya Mungu ndiyo impendezayo na anaitafakari usiku na mchana. Meditation of God's word. Sawa eh? Namba tatu, kutii. Kutii. Mkinipenda mtazitii amri zangu. Yeye aliye na amri zangu na anazitii ndiye anipendaye. Kutii ni sababu ya kutafakari ni kutii. Bila kutii, kutafakari hakuna faida. Kwa hivyo tunatii. Ya tatu, kumtegemea Roho Mtakatifu. Ya nne, kumtegemea Roho Mtakatifu. Sasa Wakristo wa kizungu wanaamini kwamba, wengi sio wote, kwamba Mungu hunena tu kupitia neno lake, lakini Mungu hunena kwa Roho Mtakatifu kila siku. Nimejifunza. Amen. Naomba nitoe shuhuda. Mi hupoteza funguo za gari sana. Nazitafuta, muda wa kuondoka umefika, sijui funguo ziko wapi. Naweza kuzitafuta muda mrefu, lakini nimegundua nikimwambia Mungu, samahani, naomba unionyeshe mahali funguo zilipo. Naenda mahali nazikuta pale. Hii pete inanisumbuaga kidogo kwa sababu nilivalishwa mwaka wa 78 na sasa ni 2026. Kwa hivyo kuna wakati naivua na kuweka pale, naitafuta. Nimejifunza, nikiangalia hivi sioni, badala ya kutafuta na muuliza Mungu iko wapi. Katika kuhubiri nimejifunza muulize Mungu niseme nini. Sitaki ile copy and paste. Ujumbe nilisikia pale na ulete hapa. Wale watu ni tofauti, niwaambie nini? Na tukijifunza kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, amen, tunakaa ndani yake. Ya tano ni kuungama dhambi. Biblia inasema tukisema hatujatenda tukisema hatuna dhambi twajidanganya. Tukisema hatujatenda dhambi twamfanya yeye kuwa muongo. Kitu kama hicho. Kitabu cha Yohana. Sawa eh? Wakristo tunatenda dhambi. Kuna dhambi aina tatu. Mawazo, kwenye mawazo, kusema na kufanya. Sawa eh? Sasa wengi wetu dhambi za kufanya hazipo nyingi sana, zimepungua na zinapaswa iwe hivyo. Za kusema zimepungua pia. Zamani ilikuwa nikikasirika namwambia mtu vile ninavyofikiria. Siku hizi nikikasirika sisemi lolote. Hiyo imepungua. Lakini ya kufikiri, na hapo ndipo vita vilipo. Tulikuwa kwenye maombi fulani tunafanyaga na kikundi. Nasema, Mungu naomba unisamehe, mawazo yangu ni machafu. Siamini mimi ndio nafikiria mambo ambayo yanapita kwenye mawazo yangu. Yule mtu alikuwa mkweli kabisa. Sawa eh? Kwa hivyo tunaungama dhambi kila wakati. Katika sala ya Bwana, tunaita sala ya Bwana, nasema hivi, utusamehe dhambi zetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Kuungama dhambi ni sehemu ya maisha yetu. Tusipofanya hivyo tutakuwa kama watu ambao hawaogi. Na usipooga siku mbili tu watu wanakukimbia. Hata mbili ni nyingi labda. Na ya mwisho ni kuwa kwenye ushirika na watu wengine. Mambo hayo, kuomba, kutafakari neno, kutii, kutegemea Roho Mtakatifu, kuungama dhambi, kuwa kwenye ushirika, yatatusaidia kukaa ndani ya Yesu. Amen. Sasa tukikaa, tawi linakaaje kwenye mzabibu mahali limeunganishwa? Sawa eh?
Tatizo ni kwamba kwenye miti tawi haliwezi likatoka, labda ulikate. Lakini sisi kama Wakristo tunaweza kaa leo, wiki hii tumekaa, wiki ijayo tuko mbali. Na watu wakikutana na sisi wenye walituona jana watuone leo, watasema huyu mtu ni tofauti, nini kimefanyika? Kwa hivyo anaposema kaa ni kwa sababu sisi, uwezekano wa sisi kukaa wiki hii, wakati ninahubiri naomba sana, nikishamaliza vipindi narudi nyumbani na kaa mbele ya TV, maisha yanakuwa TV. Hiyo inafanyika. Alafu ukija ghafla uniambie nina shida, naomba uniombee, hata lile jina la Yesu naogopa kulitaja kwa sababu sijakuwa karibu na yeye. Moyo hauna ushuhuda kwamba Mungu yuko pamoja nami. Kwa hivyo kukaa ni